Ikhwani Islamu, tuamkeni jamani, hali imekuwa ngumu, hivi nyinyi hamuoni? Twaishi na nyingi hamu na maonevu mijini, tutabadilika lini? Nijibuni ya kiramu.
Salamu alaikum.
Lakini imefikiria na mambo tumeyapima, yametubaini
Wapeni hawa wawili watatu. Mimi wallahi kwa heshima na ustadhi sitaki niseme, manake nitaingia mahali ingine ambapo haitatakikana. Kwa hivyo
Na ndivyo tulivyoagana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Leo tumetembelewa na kikundi cha First Action. Kikundi hichi kiko hapa kwa malengo yale yale ambayo tuelezea kila siku. Kila mgeni akifika hapa, basi moja katika malengo makubwa ni kuja kuwapongeza juu ya nidhamu yenu na juu ya vile mlivyokaa katika usalama. Na pia kila anayekuja hapa anayekuja kwa malengo ya kuwahamasisha ili muendelee na kuwa na usalama na kuwa na nidhamu kama hii tunayoiona katika mitaa yetu. Kwa hivyo bila kupoteza wakati tutampa Chairman Salim Karama.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Wallahi kwanza ningependa nitoe shukurani nyingi leo kuona vijana wetu wakiweza kusimama kipamoja na kuelewana kipamoja. Ningependa kwanza nimshukuru Sheikh Yusuf Abdi kupitia kanda yake ambayo alifika hapa,
Uongozi si furaha, uongozi si kupata pesa, uongozi ni kusimamia majukumu ya wananchi. Lala wewe njaa, watu washibe. Wewe lala njaa, watu washibe.
ndio alizidi kutuhamasisha sisi na kuona kwamba ni wajibu wetu na sisi pia tuwatafute vijana ili tuzidi kuwapongeza kwa kutokana na juhudi zao. Kabla sijaendelea na hayo, ningependa kwanza mjue First Action Business Community ni kina nani. Sisi ni wafanyaji biashara wadogo wadogo, na nafikiria siku za nyuma mliona ikiwa tukienda mbio kwa maandamano kuhusiana na biashara zetu kuhamishwa, kuhusiana na watoto wetu kukosa ajira. Lakini kuna klipu ambayo ilitutia moyo sana kwa vijana wa Mombasa kuchokora mitaro, kutia mikono kwenye mitaro michafu, ambapo siku zote sisi tukipiga kelele kule juu tunaambiwa nyinyi mwangoja maembe yaanguke, hamuwezi kazi, lakini mumetupa sauti kubwa sasa ya kujivunia. Pongezi sana. Na pia nataka niwaambie kwamba hali za kiuchumi katika Mombasa kama mnavyoona, na vijana wengi wa Kimombasa sana sana wanaegemea masuala ya kula mingokaa, ya kula miraa, lakini ile juhudi yenu ambayo mnaifanya hapa Old Town ni mfano mkubwa kwa vijana wengine katika Mombasa na pwani kwa jumla. Pia nataka niwaambie ya kwamba sisi kama First Action tuko pamoja na nyinyi, na wakati mkituona tunapiga kelele kule barabarani ni maswala ya kutaka ajira zetu zile asili zibakieni hapa hapa kwetu, zisihamishwe. Yote tuwafahamikiana kama ni port. Juzi nimemsikia Shaka Abdi nani Yusuf Abdi akisema kuna vijana hapa wana elimu, lakini zile kazi ambazo wanatakana wafanye kutokana na visomo vyao si zile ambazo wako nazo kwa sasa. Hiyo ni kweli, na mimi nataka niwaambie, mtu ama mtoto akianza huanza kutembea. Kwa hivyo wengi wa historia hapa hata kina Ruto waliuza makuku na wakaanza. Nyinyi tieni bidii, na mimi nataka niseme ya kwamba hata Sheikh Abdi alipokuja kwenu inaonekana kwamba aliongea kwa dhati yake na roho yake, ndiyo Mwenyezi Mungu akaajalia mambo haya, wengine wakawa wanaatilia maanani. Kitu cha kuwasisitiza ndugu zanguni, sisi watu wa pwani tuwapenda amani. Vijana wa Old Town kuna siku za nyuma wamesifika vibaya, lakini kulingana na njia ambayo saizi mfano mnauonesha, Ni mfano mzuri ambao tunaweza kusema kivyovyote vile sisi kama First Action tukipiga kelele kule na nafasi zimetokea mahali, tutaangalia na tutamulika vijana kadhaa Old Town pia na wao wasongezwe mbele. Sitaki niongee sana kwa sababu hapa si siasa, hapa ni kuhamasishana. Sisi kitu ambacho tunapigania kikubwa vijana wetu ni kuikomboa rasilimali ya pwani ibaki pwani, kama vile sehemu nyingine watu wakipigania haki zao. Kwa nini sisi tukipigania inakuwa ni hatia? Hizi ni haki zetu, na kupigania kwenyewe sio kwamba kubeba kishoka ama kubeba, kupigania kwa njia ya amani na ya kisheria. Vijana, hasa nyinyi youth mko hapa, sisi tushavuta umri kidogo. Hii ni future yenu nyinyi sasa. Leo tukiulizia wale wazee waliotangulia mbele za haki kuhusiana na Mombasa, wallahi wakifufuliwa leo watalia sana, kwa sababu ninavyojua mimi historia ya Old Town, watu walikuwa wakilala nje, milango iko wazi na hakuna shida yoyote, ama sivyo Sheikh? Ilikuwa mtu anasikiza radio mpaka asubuhi, mzee amechukuliwa na usingizi, radio yake iko salama vile vile. Kuna masuala ya dada zetu kina mama hao wanauza achari, wanauza mbaazi, wanauza, wengi wao walikuwa wakitegemea kuendesha na kusomesha watoto wao. Sasa hizi biashara zimekufa. Kitu kikubwa zaidi na muweke kwenye vichwa vyenu ni kutetea haki zenu kimsingi na kisheria. Watu wa pwani wameambiwa kwamba wao ni wavivu, wanangoja maembe, wanaambiwa kwamba hawawezi kazi, lakini sisi tunasema kutokana na Mwenyezi Mungu kutujalia rasilimali zile natural, tunasema alhamdulillah hizo hizo, na wala hatutapigana vita. Sisi tumuombeni Mwenyezi Mungu atuweke kiupamoja, na lengo kuu zaidi, watu wa pwani huwa tunagawanywa na watu kutoka nje. Mimi nawaomba, hakuna kitu kama umoja wa wapwani. Tusigawanywe na misingi, huu ni supporter wa mwanasiasa fulani, huu hilo ni baadaye, ni maoni yako, ni mapenzi yako. Muhimu saizi ni wewe mpwani kuwa kitu kimoja, kukomboa nini rasilimali zetu. Kama ni elimu, elimu sasa watoto wako nayo. Zamani ilikuwa ma scholarship yakitolewa wanapeana watu wenyewe kwa wenyewe, wapwani wanadhulumiwa. Tumedhulumiwa miaka mingi, historia inajulikana, lakini hatutaki kutumia fursa hii hapa kwenyu. Sisi twasema ni kuwahimiza mukae kitu kimoja, na ikiwezekana kupitia kwa ustad, hii miradi yenu vile iko pia na nyinyi muende mtembelee vigrupu vingine kuwaelimisha jinsi vile nyinyi mnafanya hapa. Hii ni moja ya kuleta upendo, kuleta umoja kipamoja. Kwa hivyo juzi niliona Sheikh Yusuf akisema kwamba vijana na miradi na kuna zile kazi kwa vijana kidogo zimepungua na vijana wana mahitaji. Sisi twasema maskini akikupa huwa ni zawadi, tajiri akikupa huwa ni msaada. Kwa hivyo sisi tutawaletea zawadi kima cha shilingi 10,000 tumechanga sisi wenyewe ili kuwa support na kuwa encourage muendelee na juhudi zenu. Kwa hayo machache, inshallah hatuwezi kusema kwamba hii ndiyo mwisho wa kuja kwenyu. Tutakuja, na ikiwa tuna mikutano sana sana tutakutana na semina za vijana youth Mombasa mzima. Juzi tulikuwa Likoni, the following day tukawa na vijana wa university kule Chuda. Kwa hivyo inshallah tutamuomba tena ustad, ikiwa tutajipanga vizuri zaidi, tuje na nyinyi pia tuwaalike muje mtembelee kule, tukijumuisha na youth wengine ili mjuane. Kwa hayo machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakuna mwingine kuzungumza?
Kuna mtu akuongea? La.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni zawadi kutoka kwa First Action, na ndio maana ya action. Action ni kuzungumza na kutenda.
Na kutenda.
Kwa hivyo tumeona pongezi za mdomo na pongezi za kutenda. Allahu Akbar. Na sisi inshallah kama tunavyosema ni kuwa bado wale wenye imani wanaendelea kutusaidia, na mimi niko na shilingi 30,000, tukichanganya na 10,000 hizi zitakuwa 40, lakini inshallah tutabaki nazo, atabaki nazo Abdul Qadir kwa sababu hazitutoshea, tutaka tukiwapa tuwape kamili kamili elfu elfu. Sasa 40,000 na nyinyi mko zaidi ya 40, mko wengi. Kwa hivyo tutaongojea ikifika Jumatatu tukirudi kazini rasmi, tukiregeshwa na serikali, basi majina yenu tutakuwa tumehifadhi, tutawapa pesa zenu inshallah. Sawa?
Mwanzo natoa shukrani kwa First Action Plan kufika hapa kutuahidi mambo mingi na kutuhimiza kwa hizi kazi. Inshallah wote walituambia wameanza wakitembea. Sisi tutakwambia tumeanza tukitambaa. Na inshallah tutafika paka mlipofika nyinyi inshallah. Nyinyi ni watu mmetuonesha kuwa actions speaks louder than sawa. Na sisi kimya kimya hivi hivi. Inshallah hii hapa si Baghani peke yake. Hii ni mtanganyiko wa Old Town, all corners. Inshallah tutahimizana wengine pia waendelee hivyo hivyo. Shukran, jazakallahu khair.
Kwa haya machache, wassalamu alaikum, na tupenda kuendelea kuwapa shukrani. Mwenyezi Mungu awabariki na azidi kuwapa moyo, na pia na mara kwa mara mtualike na kututembelea inshallah. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.